Ndugu wananchi, serikali yetu imedhamiria kuimarisha miundombinu ya barabara mijini na vijijini ili kuweza kuwarahisishia wananchi wake huduma za usafiri na usafirishaji kwa Unguja na Pemba. Mipango ya serikali ni kuzijenga barabara zote za Unguja na Pemba kwa kiwango cha lami, na suala hili limetajwa katika mipango mbalimbali ya serikali ikiwemo ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025, ibara ya 165, dira ya maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2050, sera ya usafiri ya mwaka 2008 pamoja na mipango ya utekelezaji. Mipango yote hiyo imeweka matarajio kwa serikali kwa kuimarisha miundombinu ya barabara kwa kuwa na barabara zenye ubora wa hali ya juu zinazopitika na kujenga madaraja ya njia pana za kisasa. Vile vile imeweka matarajio ya kupunguza msongamano wa magari katika kuzijenga barabara za vijijini na za ndani pamoja na za waenda kwa miguu, watembea kwa miguu na basketi, pamoja na kuongeza masafa ya barabara zenye ubora na za kisasa, miundombinu shirikishi na zinazopitika nyakati zote. Ndugu zangu, tunapaswa sana kabisa kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa kiongozi wetu Dr. Hussein kwa uongozi wake mwema. Tushukuru pia uwepo wa amani na utulivu ambao hili ndilo chaka letu sote ambao tunaishi katika visiwa hivi, tumetawalwa na amani na utulivu katika nchi yetu. Bila ya amani na utulivu, leo tungesimama hapa, leo tungesema moto moto, tusingethubutu kusema moto moto, lakini tumetawaliwa na amani na utulivu. Tunasema lolote tunalolitaka, almuradi hatuvunji sheria za nchi yetu.
Sana, lakini tumeona vision yake kwenye barabara iko vipi, yale maoni yake sisi tunathamini sana, lakini sio maono tu, pamoja na miongozo, usimamizi na ufuatiliaji. Yote haya yameweza kutuwezesha sisi Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kuweza kutekeleza majukumu yetu, tukiamini kuwa tunafuatiliwa, tukiamini kwamba Mheshimiwa Rais muda wote anaweza akatuuliza hili, na kama tunavyofahamu sisi watendaji wa serikali, Mheshimiwa Rais hataki tupo kwenye mchakato, hataki tupo kwenye process, anataka aone kazi physical, kazi zinafanywa physical, na kwa kiasi kikubwa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi tunafanya barabara nyingi kabisa pamoja na miundombinu mengine mbalimbali. Kwa ajili hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Hivyo tunaomba tupelekee salamu zetu. Pia tunapongeza Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa ujumla wake, hususan na Wizara ya Fedha kwa kuweza kutuingizia fedha hizi za wakandarasi kwa wakati na bila kuchelewa, bila malalamiko, bila kuzungushwa zungushwa. Tumekuwa tukiingiziwa hizi fedha kwa wakati, kwa hiyo utekelezaji umekuwa rahisi kidogo. Unapozungumza na mkandarasi unakuwa una kifua cha kuweza kumwambia kwamba pesa yako nitakulipa wewe, kazi yako kujenga. Kwa hiyo pia tunaomba tufikishie salamu zetu hizi kwa Wizara ya Fedha na serikali kwa ujumla, lakini pia kwa shukrani za ndani kama mtendaji wake Mheshimiwa Waziri, napenda kutoa shukrani na pongezi kwa Mheshimiwa Waziri wetu wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Mohamed kwa usimamizi wake wa wizara kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri, kiujumla wizara ameiweza.